Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Kwa muundo wa serikali, wewe ni serikali kamili. Sasa tutakapofika mwezi wa 7 tarehe 1, kama kwenye huo mtaa, kwenye hicho kijiji, kwenye hicho kitongoji, wewe mwenyekiti wa mtaa, kuna uhalifu unaendelea, watu wanaibiwa, watu wanabakwa, watu wanaporwa mali zao, wanatishiwa visu sijui nini. Hawa watu hawaibi kutokea hewani. Kama mtu ameiba lazima itakuwa ni kwenye mtaa. Kama ni watu wameenda kubomoa nyumba itakuwa ni kwenye nini? Kwenye mtaa. Kama kuna mtu ameporwa pochi, simu, ni kwenye mtaa. Sheria inawatakeni kusimamia ulinzi na usalama wa mitaa yenu. Kwa jambo hili sio la kuachia polisi tu, sio la kuachia mkuu wa wilaya tu, sio la kuachia sio ya vyombo vya ulinzi na usalama, jambo la kila mwananchi. Lakini kwa mamlaka, mwenyekiti wa mtaa, kijiji, wa kitongoji, una mamlaka hayo ya kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa salama. Na pale unapoona unazidiwa, kuna ngazi inayofuata, kuna ngazi inayofuata. Mwisho wa siku unakuja kukutana na mkuu wa wilaya. Ile eneo tumejisahau sana. Na sisi tumekuwa kama ripota tu. Tukiona tokea, hapa ilitokea, nimeshangaa jana usiku. Hapana. Itafika hatua tutakuchukua na wewe utupe maelezo kwa nini mtaa wako unaongoza kwa uhalifu. Lakini pia tuna mpango wa kuanzisha pongezi kwa watu wanaofanya kazi nzuri, jeshi la polisi na mfumo wake. Tutawaingiza na wenye viti wa mitaa, wa vitongoji, wa vijiji ambao mitaa yao imeongoza kuwa mitaa salama. Hapo vipi? Kwa sababu tunaenda hapa pande mbili. Ukifanya vizuri unapongezwa, ukifanya vibaya unachukuliwa nini? Hatua. Kwa hiyo watakaofanya vizuri pia lazima tuwatambue, tuwapongeze na tuwape motisha ya kuendelea kuifanya kazi hii kikamilifu, ili mkoa wetu uwe namba 1 kwa amani, utulivu na usalama. Natoa rai yangu kwa wananchi, muendelee kuwa wasikivu na watu wa taarifa. Hatutaki madawa ya kulevya kwenye mkoa. Hatutaki wizi, ujambazi kwenye mkoa, kwa sababu sisi tunakula kutokana na wageni.